Na mambo ni vipi, mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakwenda sogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na vimekuwa vikiwahusisha macelebrity wakubwa sana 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 sana. Na leo bwana, tuko na moja kati ya celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambaye ana mafanikio makubwa sana na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua uwepo wake mkubwa ambao ameweza kuonesha, lakini pia mchango wake ambao amekuwa akiuweka kila siku kwenye game ya music, ambao huu bwana umezidi kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni bora sana kwa hivi sasa na anazidi kukua kwa kasi, kwa sababu amekuwa kwenye game ya music kwa takriban miaka 15 tokea ameanza kuwa active 2009 mpaka hivi sasa, na amezidi kupindua mziki kwenye level ya hali ya juu sana, na tunazidi kuona vitu tofauti tofauti ambavyo anakuwa anaviongeza kwenye mziki wake, na ndivyo ambavyo mnazidi kumpaisha kwa level za hali ya juu sana, na kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanakuwa na influence kubwa sana, na ukiachana kuwa na influence wanazidi kukua kwa kasi zaidi kabisa, kwa sababu tunaona soko la ndani limeshamkubali tokea kipindi cha nyuma, lakini hivi sasa soko la nje limefunguka na kuweza kumwachia mianya ya yeye kuweza kupenetrate, kuweza kuhakikisha mziki wake anaufikisha kimataifa zaidi. Na tumeweza kuona kwa mfano goma lako Masava ambalo of course nchi nyingi sana limeweza kupigwa na watu wameweza kuvibe katika level ya hali ya juu sana. Hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo mziki wake bwana unazidi kukua kwa kasi na idadi kubwa watu inazidi kupenda kuvibe kupitia mziki wake kutokana na ubunifu ambao anakuwa anauweka. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, of course ni artist mwenye mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa, na East Africa bwana amekuwa akituwakilisha vyema zaidi kwa ni moja kati ya artist ambaye of course anawekeza sana kwenye video zake, na nje ya kuwekeza sana kwenye video zake amekuwa ni mtu ambaye of course anahakikisha kwamba chupa lolote ambayo analiachia basi naenda kuleta impact katika industry yake, lakini pia katika kazi yake ya kimuziki. Ni kwamba akitoka step moja anabidi aelekee step nyingine, sio anashuka tena step ya chini. So kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea, na haya yameweza kuwashangaza idadi kubwa watu, na wengi wamebaki mdomo wazi kwelikweli, kwa sababu hawakutarajia kwamba issue kama hii huenda ingepata nafasi kubwa sana kama hivi, na idadi kubwa watu ingeweza kuangalia issue kama hizi katika namna ambayo imekuwa ni ya kitofauti sana. So imekuwa ni wakati ambao umekuja ni ghafla sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana right now yuko hapa 255 na yuko 255 hapa wakati mpenzi wake, nikimzungumzia Zuchu, amepandisha kipande cha Zanzibar na kule ameenda kwa ajili ya mitikasi yake mbalimbali kuweza kurefresh mind, kupata memories na vitu kama hivyo. So akiwa anatoka bwana, kuna jambo ambalo aliweza kumwachia Diamond Platnumz, na hili ndilo ambalo limeweza kuzua utata kwelikweli na kuweza kufanya Diamond Platnumz kuweza kupatwa na hali ambayo imeweza kuwashangaza idadi kubwa watu, na pia imeweza kuzua, naweza nikasema, mgogoro mkubwa sana kwa idadi kubwa watu, kwa sababu watu wengi ni kama vile hawajaridhia na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea. Vivyo hivyo hata kwa mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye of course ameweza kuonekana hajaweza kufurahishwa sana na kitendo hichi ambacho kimeweza kumkuta mtoto wake. Kumbuka kwamba ni swala ambalo limeweza kuja ghafla, lakini nje ya kuja ghafla pia limeleta madhara makubwa sana na sintofahamu kwa baadhi ya watu ambao of course wamekuwa wakimtazama Diamond Platnumz katika level fulani hivi ambayo inadhihirisha kwamba ni role model kwao. So almost chochote ambacho kinakuwa kinataka kumwattack, huwa mara nyingi wanatafuta namna kutaka kukizuia kwa namna moja nyingine, kwa sababu kama hawatofanya hivyo basi huenda kaleta madhara makubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kinadhuru idadi kubwa watu na kuweza kuleta sintofahamu ambazo huenda zikawa zina changamoto kweli, zikachagiza kuleta changamoto kwa namna moja ama nyingine. So kuna issue hii ambayo imeweza kutokea na kuwa ni gumzo sana, ambayo of course Zuchu anahusika hadi 100% kuweza kusababisha hichi ambacho kimeweza kumkuta Diamond Platnumz kwa hivi sasa. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So jambo ambalo limeibuka ni kwamba Diamond Platnumz bwana amezawadiwa Zawadi ya mafuta. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akitekea sana personal hygiene yake, yani akijitekea ngozi zake, lakini pia mwili wake kwa asilimia kubwa sana. So kwa upande wa ngozi amekuwa akitumia baadhi ya mafuta ambayo anahakikisha anamweka ngozi yake kuwa bora zaidi na kuweza kumfanya awe vizuri zaidi. So kuna aina ya mafuta ambayo amekuwa akiadmire kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka kwamba kutokana na tofauti ya ngozi, yani kwamba ngozi yako wewe na ngozi yangu huenda zikawa ni tofauti zaidi. Mafuta ambayo natumia wewe nikitumia mimi huenda yanaweza kaletea madhara, au mafuta anayotumia mimi ukitumia wewe yanaweza kukuletea madhara. So Diamond Platnumz baada ya kupokea hayo mafuta kutoka kwa Zuchu, ni direct bwana akaweza kuyatumia haswa kwenye paji yake la uso, na baada ya muda mfupi bwana yameweza kumletea madhara, kuweza kumuunguza kama hivi unavyoona, na imekuwa ni gumzo sana na kuweza kumsababisha bwana awe katika mazingira fulani ambayo ni hadi kweli kweli. So hii imeweza kuchukua attention kubwa sana na kuweza kufanya idadi kubwa watu kuweza kushtushwa kweli kweli kwa kasi hii kwa hichi kitu kilichotokea, na kuweza kuwafanya watu wengi kuweza kuumizwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawakutarajia huenda issue kama hii bwana ingeweza kunyanyua attention ya kiasi kama hichi. So jambo hili bwana limeweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kupitia changamoto hiyo ambayo of course huenda ikamfanya pia kwenye hii performance yake ya mkutano ambao anakwenda kuperform akashindwa kuweza kuperform katika level ya hali ya juu kutokana na kwamba athari zake pia zinaweza zikamwathiri pia direct za kuweza kupunguza ile confidence ya kwamba muonekano wake utakuwa unaonekanaje na katika hivyo, so akashindwa kuweza kudeliver ile performance katika level ya hali ya juu sana kama ambavyo tumekuwa tukimzoea kwamba ni mtu ambaye ni stage, kila akifika stejini basi anatoa performance ambayo ni grade A, na idadi kubwa watu wanakuwa na vibe katika level ambayo ni hali ya juu sana kupitia muziki wake ambao amekuwa akiufanya na umekuwa unaleta tija kwelikweli na impact ambayo ni ya hali ya juu sana hasa kwenye kiwanda cha muziki mpaka hivi sasa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.